Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kikao cha kamati ya uongozi ya TFF pamoja na bodi ya ligi kimeazimia kuwa baada ya siku 30 za serikali ambazo imeweza kutoa michezo kusimama, basi wataweza kuendelea na michezo na mechi za ligi kuu soka Tanzania bara zitaweza kupigwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania bila kuwepo kwa mashabiki. Mechi za ligi kuu na pamoja daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi ya mabingwa wa mikoa yani RCL zitachezwa bila watazamaji ili kudhibiti kusambaa kwa virusi hatari vya ugonjwa wa corona. Taarifa hiyo imetolewa leo na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo mara baada ya kikao hicho ambacho kimehudhuriwa pia na rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Kasongo pia amesema kuna wachezaji wote kwamba wachezaji wote wataweza kufanyiwa vipimo maalum kuweza kuchunguzwa endapo kuna yeyote ambaye ameathirika na virusi hivyo vya corona au la, kabla ya ligi hizo kuweza kuendelea. Ndio taarifa ambayo imeanza kutrend kwenye vyombo vingi vya habari kuhusiana na msimamo wa bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kama tunavyojua shughuli nyingi za michezo hapa nchini Tanzania zimeweza kusimama kutokana na ingizo ama kuingia kwa virusi hatari vya corona hapa nchini Tanzania, na tukaweza kuona serikali kupitia waziri mkuu ambaye aliweza kutangaza baadhi ya taasisi kuweza kufungwa ikiwemo mashule, vyuo pamoja na taasisi nyingine ambazo zinakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, lakini pia michezo ikaweza kusimamishwa kwa siku 30 kuweza kupisha wimbi hili la virusi vya corona liweze kupita, kisha baada ya hapo wataweza kutizama tena kama kutakuwepo na taarifa zozote za maambukizi haya virusi vya corona kabla ya kuweza kuruhusu michezo hiyo kuweza kuendelea. Sasa kama jinsi ambavyo tunafahamu, ligi kuu soka Tanzania bara ilikuwa imechezwa takriban raundi 28 pekee ikiwa imesalia michezo 10, na tukishuhudia Simba Sports Club akiwa kwenye kilele cha ubingwa akiwa amejikusanyia alama za kutosha kabisa, ikiwa bado tu michezo minne, yani alama 12, Simba Sports Club aweze kutangaza ubingwa, na ni kitu ambacho kinaweza kutokea katika michezo minne ambayo inakuja. Lakini kwa bahati ambayo imekuwa sio nzuri kwa hivi sasa, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kusimamishwa kwa takriban siku hizo 30 na kuweza kutizamia ni jinsi gani ambavyo virusi hivi vya corona vitaweza kupotea hapa nchini Tanzania na kuepuka maambukizi katika umati wa watu. Kwa hiyo bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wakaweza kuketi chini na kulitizama swala hilo kwa ndani kuhakikisha kwamba ligi inaweza kumalizika, lakini pia wanaweza kupata bingwa ambaye ataweza kuwa na tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa hasa msimu unaokuja, ambapo kama tunavyojua bingwa wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ataweza kushiriki michuano ya CAF Champions League, lakini pia bingwa wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup basi yeye ataweza moja kwa moja kukata tiketi ya kushiriki ile michuano ya CAF Confederation Cup, yani michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo bodi ya ligi inaweza kutizama ama imetizama suala hili la kusimama kwa ligi kwa kipindi hichi cha siku 30 kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kurejesha michezo iweze kumalizika, takriban michezo 10 kwa timu nyingi ambazo zimeweza kusalia na wengine wakiwa na michezo 11 ambao ni Dar es Salaam Young Africans akiwa na kiporo kimoja, na waweze kumalizia michezo yao yote kisha aweze kupatikana bingwa na michezo mingine kuweza kuendelea. Lakini kama tunavyoona pia ratiba za timu ya taifa ya Tanzania zimeweza kuwa cancelled, michuano ya kombe la CHAN imeweza kuwa cancelled, na ratiba zote ambazo zilikuwa zinahusisha timu za taifa bara la Afrika pamoja na kwenye mabara mengine yote tunashuhudia zikiwa zimeweza kuwa cancelled kutokana na kusambaa kwa virusi hivi hatari kabisa vya corona. Kwa hiyo pengine strategy ya bodi ya ligi pamoja na TFF kuhakikisha kwamba ligi inaweza kumalizika sio strategy mbaya, lakini pia watahakikisha mechi zote ambazo zinaweza kuchezwa kuanzia ligi kuu soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili pamoja na ligi la mabingwa wa mikoa, basi mechi zote zinaweza kuchezwa bila ya mashabiki kwa ajili ya kuepuka kusambaa ama mlipuko wa virusi hivi vya korona kwa Watanzania. Kwa hiyo hii ndo taarifa ambayo imekuwa ikisambaa baada ya kikao hicho cha bodi ya ligi, lakini pia kumeibuka maswali mengi kutokana na efficiency ama ule uwezekano wa kusambaa virusi hivi vya korona. Kama ulivyoweza kusikia kwenye taarifa hii, mwenyekiti wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameweza kueleza kwamba kabla ya kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara watahakikisha wachezaji wote ambao wanashiriki ligi hiyo, kwa maana timu zote 20, wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi na wahusika wote wanapimwa vipimo kuhusiana na ugonjwa huu wa korona, na wajiridhishe kwamba hakuna mchezaji yoyote anayetoka timu fulani basi atakuwa amepata maambukizi kwa namna moja ama nyingine ya virusi hivi hatari vya korona, kitu ambacho kinaonekana pengine kuwa changamoto ukizingatia kwenye ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, ligi ya mabingwa wa mikoa, inaonekana itakuwa ni changamoto kubwa ukizingatia hospitali pekee ambayo inaweza kupata sample ya kupima vipimo hivi vya virusi vya korona ni maabara ambayo inapatikana Dar es Salaam pekee. Kwa hiyo unaweza kuona sijui utakuwa ni mchakato wa siku ngapi kuhakikisha timu zote 20 za ligi kuu zinapeleka wachezaji wake 25 pengine au 27 ambao wameweza kuwasaini, lakini pia benchi la ufundi ambalo wengine wako 5, 6, 7, wachezaji zaidi ya 37 kwenye kila timu ambayo inaweza kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara wapeleke damu zao kwa ajili ya kuweza kuchekiwa kwenye maabara hiyo ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, alafu majibu yarejee, kisha alafu waanze kuruhusiwa tena kuweza kucheza. Unaweza kuona ni mchakato ambao unaweza kuchukua kidogo muda mrefu kwa ajili ya kupata vipimo vya wachezaji wote ambao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa ajili ya kuweza kurejesha michuano hiyo kuchezwa behind closed doors tunasema, ama bila mashabiki kwa ajili ya kuepuka kusambaa kwa ugonjwa huo. Lakini tusubirie, pengine TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kujipanga kushirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuhakikisha mambo haya ambayo wamewazungumza yanaweza kutimia. Lakini kwenye nchi za wenzetu pia tunasikia wanaendelea kutengeneza strategy ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kurejesha michuano ya ligi kuu ama michuano mingine ya UEFA Champions League ili iweze kuendelea katika utaratibu ambao umezoeleka. Ukitizama pale nchini Uingereza, na wao pia wanakuja na strategy ama mbinu ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza bila mashabiki. Lakini ukitizama baadhi ya timu, kumekuwa na baadhi ya makocha ama wachezaji ambao wanasemekana kuwa tayari wameshaambukizwa virusi hivi vibaya kabisa vya corona. Kwa mfano timu kama ya Arsenal, kocha wake Mikel Arteta ameshaambukizwa virusi hivyo. Lakini ukitizama klabu ya Chelsea, mchezaji wake Callum Hudson-Odoi naye ameonekana kuwa ana maradhi haya ya virusi vya corona. Kwa hiyo bado hakuna usalama wa moja kwa moja kuna jinsi gani ambavyo ligi kuu pale nchini Uingereza itarejea na kuweza kuepuka virusi hivi vya corona kutokana na interaction ya baadhi ya wachezaji wa timu pamoja na familia zao na watu ambao wanafahamiana nao. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuzuia wachezaji wasi interact pengine na familia zao ama pengine wasi interact na waandishi wa habari na watu wengine kama hao ambao wanaweza kusababisha mlipuko wa virusi hivi vya corona ukaendelea kusambaa kwa jinsi ambavyo inasemekana na waweza kusambaa. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kikubwa ambacho kinatakikana ni kuweza kuchukua tahadhari kwa idadi kubwa na kuona jinsi gani ambavyo michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara hata kama ikirejea na kuchezwa bila mashabiki, lakini tahadhari kubwa iwe imezingatiwa na kuepuka mlipuko huu mbaya kabisa wa virusi hatari vya corona. Kwa hiyo tuliweza kusikia baadhi ya teams zikikubaliana na kusimama kwa michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara, wengine baadhi ya mashabiki wakitoa comments zao kwamba msimu uweze kufutwa mpaka msimu ujao tena uweze kuanza msimu mpya, bingwa asipatikane msimu huu, tuanze msimu upya mwezi Agosti. Lakini wengine pia wakasema kwamba msimu lazima umalizike na bingwa ambaye anaongoza apatiwe kombe lake na vitu vingine kama hivyo. Bado vinaendelea kuleta contradictions mbalimbali, lakini tamko ambalo limeweza kutolewa na wenye mamlaka hapa nawazungumzia TFF pamoja na bodi ya ligi ni kwamba baada ya siku 30 basi watatizama ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kurejesha ile ligi kuu soka Tanzania bara katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia muda na wakati kama huo itaweza kuchezwa bila ushiriki wa moja kwa moja wa mashabiki ambao wataweza kuingia uwanjani. Hivyo basi mashabiki wao wataweza kutizama pengine kupitia runinga pekee pekee, ambapo Azam TV kama jinsi ambavyo tunafahamu ndio wanazo copyrights za kuweza kuonesha michuano hii ya ligi kuu soka hapa Tanzania Bara. Hem, nipe mawazo yako sasa, unazungumziaje ili tamko la bodi ya ligi wakishirikiana na TFF kuhusiana na suala hili la kurejesha michuano ya ligi kuu soka Tanzania Bara ambayo itachezwa bila kuwepo kwa mashabiki? Unahisi ni sahihi kwa ligi kuweza kuendelea ili bingwa aweze kupatikana, ama unahisi sio sahihi, michuano ingeweza kusimama tu mpaka pale ambapo janga hili la corona litaweza kupotea?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.